Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu alatamani alakmalani aladwaman المتلازمان على سيدنا وحبيبنا معلمنا وقدوتنا Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almu'minun. Hapa kidogo sipo peke yangu ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji. Mwenyezi Mungu akubarikini ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nipo na ndugu zangu hapa, Al-Akh Sultan, masha Allah tabarakallah, yeye ndo musawir, na Al-Akh Hamad Ar-Rashidi, yeye pia ndo hapa nilipo ndani ya nyumba yake. Mwenyezi Mungu amridhie, na Al-Akh Sultan Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Na tulikuwa tukicheka kidogo, tukawa tunazungumza kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuwa la khalufu saim, kuwa harufu, hii ni hadithi qudsi kama sikosei, ndugu zangu mtanisahihisha, mimi siko perfect, lakini Mwenyezi Mungu anasema kuwa hii harufu ya mtu aliofunga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni hadithi ya Bwana Mtume, kuwa ni bora kuliko harufu ya miski kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tutofautishe vitu hivi viwili. Kuna harufu ya mfungaji na harufu ya yule ambaye hasopiga mswaki, vitu viwili tofauti ndugu zangu. Harufu ya yule ambaye hasopiga mswaki, yule anakudedisha, na kama ukisali naye umekufa, si harufu nzuri. Ama harufu inayostahimilika ni harufu ya mfungaji, harufu ya kuwa yeye kwa sababu ana njaa, ni harufu ya njaa inayotoka ndani ya tumbo lake. Lakini harufu inayotoka ndani ya ufizi uliooza ambao haujapigwa mswaki au meno hajasafishwa, ya akhi almuslim nadhifun, lazima tupeane jamani. Wanadhafatu min aliman, ni shatr katika iman kuwa mtu msafi. Tusichukue advantage. Unaamka saa 12 unakimbia msikitini hujapiga mswaki. Piga mswaki, lakini uwe haris kwa kitu kisiingie ndani ya tumbo lako. Unaweza ukapigia dawa, lakini dawa hiyo kuwa haris. Katika ulimi unaweza ukapiga bila ya dawa kwa kuogopea, na kadhalika. Kutawadha, maji yasiende mpaka kwenye koo, na kuyavuta ndani ya pua yasiingie sana, yasije yakakuharibia saumu yako. Tupige mswaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ingelikuwa anaweza kutushurutiza akatutilia mkazo, basi Mtume angelitupa amri ya kupiga mswaki katika kila sala. Huoni kuwa katika kupiga mswaki kuna sihatin wa afia? Fanasalu Allah jalla wa ala atujalie katika wale wenye kupiga miswaki, tukapendeza mbele yake, tukasoma Qur'ani midomo yetu mizuri misafi, na tukasali tukasujudu tukasema subhana rabbiyal a'la, bila ya kuwaudhi watu wengine wenye kusali na sisi. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.